Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ni tarehe 5 ya mwezi wa 7 2020, Jumapili ya kwanza kabisa. Nami ninatamani unisikilize kwa makini. Nipende kuwashukuru waimbaji wote waliotangulia, nishukuru vikundi vyote vilivyohudumu, na nishukuru msimamizi wa ibada, mtangazaji, wote niwashukuru kwa pamoja kwa jinsi ambavyo tumetembea vizuri. Lakini baada ya hapo, ninapenda tujifunze neno la Mungu linalosema hivi: tabia za Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninatamani tujifunze tabia za Mkristo. Napenda tujifunze kwa habari ya tabia au mwenendo wa Mkristo. Wewe Mkristo unaweza ukawa unajiuliza, mimi kama Mkristo ninapaswa niwe na mwenendo gani? Inapaswa niwe ni mtu wa namna gani? Nami ninatamani wote kwa pamoja na kwa kushirikiana tujifunze habari za tabia au mwenendo wa Mkristo. Mara nyingi mwenendo wa Mkristo au tabia za Mkristo zinapaswa kuwa tofauti sana na watu wa mataifa. Kwa maana kwamba wewe kama Mkristo, mimi kama Mkristo, mwenendo wangu, tabia zangu, usemi wangu, kila ninachokifanya kinatakiwa kiwe tofauti sana na watu ambao hawajamjua Mungu. Na hii inatufanya tuonekane kwamba tumetengwa. Mkristo anapookoka, anapoamua kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anatengwa. Anatengwa kwa maana kwamba anatoka duniani, anaingia kwenye ukoo wa Yesu Kristo, anaingia kwenye familia ya Mungu. Sasa huyu mtu ambaye ameingia kwenye familia ya Mungu, ambaye ni Mkristo, anapaswa kuwa na tabia zipi? Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Matendo yetu yanapaswa kuangaza ili watu wa mataifa wayaone matendo yetu na kisha wamtukuze Baba aliyoko mbinguni. Amen. Kwa Biblia ndiye inayotuagiza kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Kama ni nuru ya ulimwengu, tabia zetu zinahitaji kuangaza, mienendo yetu iangaze, usemi wetu ulio mzuri uangaze kwa watu wa mataifa, ili wanaposikia, wanapoona, wanapotuona tunavaa, tunatembea, tunanena, tunafanya, wanamtukuza Mungu aliyeko mbinguni. Lakini kabla ya yote, ninatamani tufahamu tabia ni nini? Tabia ni kitu gani? Kama tunasema tabia za Mkristo, tabia imebeba vitu vipi? Ndani ya tabia kuna nini? Tabia ni mwenendo wa maisha ya mtu, ni jumla ya vitu vyote anavyovifanya mtu. Vitu vyote hivyo vinaitwa tabia. Kwa hiyo mwenendo wa mtu ukiwa mbaya, huyo mtu ana tabia mbaya. Mwenendo wa mtu ukiwa mzuri, mtu huyo anakuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo mwenendo, jumla ya mwenendo wa maisha ya mtu ndiyo hutengeneza tabia. Jinsi vile mtu anavyoenenda katika kila jambo analolitenda, yani namna anavyoishi, namna anavyotembea, namna anavyoongea, namna anavyovaa, namna anavyotenda. Vitu hivi vyote kwa pamoja vinatengeneza kitu kinachoitwa tabia. Kwa hiyo hata kuvaa kwako kunaweza kukakupa tabia nzuri au tabia mbaya. Sasa Mkristo kama Mkristo unatakiwa uwe na tabia zipi ambazo katika hizo zitautengeneza mwenendo, zitatengeneza usemi, zitatengeneza kila kitu unachokifanya kionekane kuwa chema na kionekane kuwa chachu kwa watu wa mataifa, kufikia hatua ya kuwavuta ili wao nao kupitia tabia yao waje kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia za Wakristo wengi zimekuwa zikizuia watu wa mataifa wasije kwa Yesu. Mienendo, usemi, kuvaa na mambo kadha wa kadha ambayo yanatengeneza tabia kwa Mkristo yamefanya watu wengi, hata kama alikuwa na nia ya kuja kuokoka, anapotuona sisi Wakristo tunatembea katika hali isiyostahili, isiyomfanana Kristo, tayari anaamua kuacha. Maana anasema kama Wakristo wenyewe ndio hivyo, ni bora nibaki kwenye upagani. Kwa sisi mara nyingine, wewe na mimi, kwa wakati mwingine tumekuwa ni vizingiti, tumekuwa ni nguzo, tumekuwa ni milango ambayo imefungwa na kuwazuia watu wa mataifa wasije kwa Yesu kwa sababu ya tabia na mienendo yetu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini tunatamani sana tutajikita kuangalia ni tabia zipi ambazo mimi na wewe tunatakiwa kuwa nazo. Ningetamani somo hili linisaidie mimi na likusaidie wewe, ili uweze kufanya tathmini ya kujua jinsi gani ya kuishi maisha ya uteule mbele za Bwana. Baada ya neno hili, baada ya mafundisho haya, inatamani wewe na mimi tupate kujitathmini, tupate kufanya evaluation. Je, maisha ninayoishi, mienendo yangu, usemi wangu, matendo ninayoyatenda kwa watu wa nje, kwa watu ninaokaa nao, je, yananithibitisha kuwa mimi ni Mkristo wa kweli, ni mtu mwenda mbinguni, ni mteule wa Bwana, au ninasindikiza watu wanaoenda mbinguni? Naomba utambue kuwa wewe si mtu wa kawaida. Hivyo ujikubali kuishi maisha ya kikawaida. Usikubali kuishi maisha ya kawaida kawaida, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida Mkristo. Wewe uliyekombolewa kwa damu ya mwana kondoo, wewe ambaye Yesu alikubali kumwaga damu yake isiyo na hatia, wewe ambaye Yesu alikubali akavuliwa vazi lake la thamani kwa ajili yako ili aweze kukukomboa na ukakubali kuingia kanisani, sio mtu wa kawaida. Kama sio mtu wa kawaida, kwa nini ukubali kuishi maisha ya kikawaida kawaida? Mkristo ambaye amekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo anayaishi maisha ya Kristo, anaishi kumlizemba Yesu Kristo, yani anaiga maisha ya Yesu aliyoyaiga alipokuwa bado duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Punga mikono namna hii kama tuko pamoja. Kama ni hivyo, tukaangalie sasa vifuatavyo kwamba ndivyo vigezo ambavyo vitakuthibitisha kuwa wewe una tabia ya Mkristo wa kweli. Awali ya yote, ninatamani nikueleze jambo moja. Tunapokuwa katika mkusanyiko wa namna hii, mahali popote penye mikusanyiko ya kimungu au mahala popote ambapo kanisa limekusanyika au wanakanisa wanaabudu kama tulivyo leo, ndani ya kanisa kuna makundi makuu matatu. Hata humu humu katikati yetu tumo watu ambao tumegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi la Wakristo wa kweli. Ni kundi la wale Wakristo ambao hakika wamejiachilia kabisa ya kwamba mimi nimeacha mambo ya dunia, nimeamua kumfuata Yesu, sitaki habari za duniani, nataka sasa nichuchumilie imani niliyoipokea, ili mwisho wa siku parapanda ikilia nami niweze kuwa miongoni mwa watu watakaomlaki Bwana hewani. Hilo ni kundi la kwanza. Wamo watu ambao hatafanya vyovyote ufanyavyo, hayuko tayari kujichafua, hayuko tayari kutenda dhambi, yuko tayari kusimama kabisa kwenye imani. Hilo ni kundi limo ndani ya kanisa. Lakini kundi lingine ni kundi la Wakristo wapagani. Ni Mkristo lakini ni mpagani. Yeye yumo kanisani kama Mkristo lakini kwa jina ya Ukristo. Ukijaribu kuangalia tabia zake hazifanani na tabia za Kristo. Unajua kwa nini Wakristo waliitwa Wakristo? Neno Kristo ni jina la Kiebrania, ni neno la Kiebrania.
ambalo lina maana ya Kristo ni mkombozi. Lakini hawa mwanzoni wa Kristo walikuwa wanaitwa wafuasi wa Yesu. Walikuwa wanaitwa wanafunzi au wafuasi. Lile kundi lililokuwa linamfuata Yesu kila mahali alipokuwa anaenda lilikuwa inaitwa wafuasi. Baadaye wakaja wakaitwa Wakristo baada ya kuona matendo yao yanafanana na Kristo, ndipo wakaitwa Wakristo. Kwa hiyo Mkristo ni mtu ambaye ameamua kuyaishi maisha ya Kikristo. Ameamua kujitenga na dhambi. Ameamua kujitenga na kila aina ya ubaya. Huyo ndiye Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Haishi katika mapokeo. Haishi katika mila na desturi. Haingii kanisani kwa mazoea. Maana kuna wengine tunaingia kanisani kwa mazoea. Kuna wengine kwa sababu mimi ni Mkristo wa Baptist, sina mahala pa kwenda, kama niko hivi lakini niendelee tu, maana sina mahala pa kwenda pengine. Kwa hiyo amebaki ni Mkristo wa jina, Mkristo mpagani. Hao nao wamo ndani ya kanisa, ni kundi la pili. Lakini kundi la tatu ni kundi la watu ambao wako neutral. Yaani wao sio wapagani wala sio Wakristo. Kwa hiyo wapo katikati. Kama anavyosema katika Biblia Ufunuo ya kwamba yeye sio baridi wala sio moto. Kwa hiyo amebaki kuwa uvuguvugu. Na Biblia inasema mtu wa namna hiyo Yesu Kristo atamtapika siku ile ya hukumu. Kwa wamo ndani ya kanisa, wamo watu ambao hata hivi ninavyozungumza, ukijaribu kufanya critical analysis, ukaingia kwa ndani ukafanya upelelezi wa kina wa kiroho, siku mbili zilizopita kuna watu wamezini lakini wamo kanisani na wanahudumu. Kuna watu wameiba lakini wamo kanisani na wanahudumu. Wamo ambao yani hasikii hukumu, hasikii ugumu wowote. Jana alikuwa pamoja na mke wa mtu, jana alikuwa na binti mwenzake, ni kijana, lakini anakuja kanisani kwa sababu ni mazoea, hana namna ya kufanya, na kwa sababu hajajua yamkini kanuni za maisha ya kiroho, ameamua kuwemo kanisani. Wamo watu wa namna hiyo. Kwa kuna makundi ya aina tatu. Sasa kuna watu wamo kanisani lakini ni wazinzi, ni wagomvi, ni washerati, ni wezi, wapiga ramli, wavahirizi. Hao ni wapagani hata kama wanasali. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kwa hiyo kabla ya kwenda kuangalia hivyo vigezo, ningetamani ujue hayo kwanza. Na kwa vigezo hivi hapa chini, napenda ujipime kama wewe ni Mkristo kabisa au ni mpagani au uko neutral. Kigezo cha kwanza au tabia ya kwanza ya Mkristo ni tabia ya kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo tabia yake ya kwanza anapaswa awe amezaliwa mara ya pili. Farisayo moja aliyeitwa Nikodemo akamuuliza Yesu, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, fanya hivi na hivi na hivi. Yule Nikodemo akasema, haya yote nimeshafanya kabisa. Lakini baadaye kuna mahali Yesu anamwambia ya kupasa uzaliwe mara ya pili. Likawa ni neno gumu sana kwa yule mtu. Akajiuliza, mimi sasa ni mzee, nawezaje nirudi tumboni mwa mama yangu nikiwa mkubwa na kisha nizaliwe mara ya pili? Kwa sababu hakuwa amemuelewa Yesu vizuri. Yesu akajaribu kueleza habari za maana halisi ya kuzaliwa mara ya pili. Na mimi nataka nikuletee habari njema leo ya kwamba ili uwe Mkristo halisi, ili uwe Mkristo ambaye mbingu inakutambua, ili uwe Mkristo ambaye enzi inakutambua, Yesu Kristo anakutambua, Yesu Kristo anajivunia maisha yako. Jambo la kwanza, tabia Ya kwanza unayotakiwa kuwa nayo ni lazima uzaliwe mara ya pili. Sasa utajiuliza, hivi kuzaliwa mara ya pili ni kufanya nini? Kuzaliwa mara ya pili kuna maana mbili katika maana za kiroho. Maana ya kwanza ni kutimiza haki yote, kama Biblia inavyosema, kutimiza haki yote, yani kubatizwa kwa ubatizo wa maji mengi na kujazwa Roho Mtakatifu. Ukiingia kanisani ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jambo la kwanza, ili mbingu iweze kukutambua, ili uweze kuvaa tabia za Ukristo, lazima uzaliwe mara ya pili. Maana yake nini? Ubatizwe. Ubatizwe katika ubatizo wa maji mengi ambayo Yesu Kristo alibatizwa kwao, na si kwa ubatizo wao wote. Ukishabatizwa kwa ubatizo wa maji mengi, kinachofuata ni kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo itakuongoza kuikimbia dhambi, itakayokuongoza namna utakavyonena, itakayokuongoza namna utakavyoishi na watu. Nguvu ya Roho Mtakatifu lazima uipokee, ambao ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Na huu ujazo wa Roho Mtakatifu hauji hivi hivi tu kwa Mkristo, inategemeana na bidii ya mtu binafsi, inategemeana na juhudi zako ulizonazo. Juhudi ulizonazo ndizo zinazokufanya au kukuwezesha uweze kuipokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kipindi kifupi baada ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndiyo maana ya kwanza ya kuzaliwa mara ya pili, ubatizwe kwa maji mengi na kisha ubatizwe kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, umpokee Roho Mtakatifu ndani yako. Lakini maana ya pili ya kuzaliwa mara ya pili ni kwamba kuzaliwa mara ya pili ni kuacha matendo maovu uliyotenda kabla ya kuokoka na kutenda matendo mema yanayompendeza Mungu pamoja na wanadamu. Unaweza kusoma Wakorinto sura ile, Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17. Unaweza ukasoma pale. Lakini pale kwenye kuzaliwa mara ya pili kwenye maana ya kwanza A, unaweza ukasoma Yohana 3, Yohana sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Kwenye ile maana ya kwanza ya kwamba ya kutimiza haki yote, kwa maana kwamba ya kubatizwa kwa ubatizo wa maji mengi na kisha ubatizo wa Roho Mtakatifu, ni Yohana 3:5 mpaka 6. Lakini niombe msomaji anisomee kwenye maana hii ya pili ya kuzaliwa mara ya pili ambayo nimesema ni kuacha matendo maovu uliyotenda kabla ya kuokoka na kutenda matendo mema yanayompendeza Mungu pamoja na wanadamu. Wakorinto wa pili 5:17, nisomee pale.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Haleluya. Paulo anawaandikia Wakristo waliokuwa Korinto. Kwa nini Paulo anawaandikia maandiko haya ambayo anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita na kuwa mapya? Ni baada ya kuwa amefanya tathmini, akaona Wakristo wengi wa Korinto walipompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, walibaki na matendo yale ya nyuma. Yaani waliendelea kutenda vile vile walivyokuwa wanatenda kabla ya kuokoka. Kwa sababu kazi ya Paulo ilikuwa ni ya kuzunguka makanisani. Akawa anawaona watu wameshikilia mapokeo, akawa anaona watu wanaingia makanisani kwa mazoea. Kweli wamempokea Yesu, ni Wakristo wanasali, lakini bado ndani yao ni wapagani. Ndipo akawaandikia akawaambia hivi, wapendwa, nataka mjue ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, uzinzi wa kale umepita, wizi wa kale umepita, ulevi wa kale umepita, kubeha, ugoro umepita na mambo mengine. Sasa vyote vimepita, maisha yake yanakuwa mapya. Huyu mtu anakuwa mpya kabisa, anamfuata Yesu, matendo yake yanakuwa ni ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wako kanisani lakini ya kale bado hayajapita?
Wewe unaelewa, unajielewa vyema, unafahamu unapoamka asubuhi unaenda, unajijua. Je, kwako wewe tangu umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ya kale yamepita au bado unaendelea na ya kale? Kwa hiyo Paulo akaamua kuwaeleza. Kwa hiyo ili uweze kuzaliwa mara ya pili lazima ugeuzwe nia, lazima akili yako igeuzwe, lazima imani igeuzwe. Lakini bado tunasali huku, bado tunaenda kwa waganga, tunasali bado wakati huo tunajiiba, wakati wa usiku tunafikiri mchungaji na watumishi wa Mungu wengine hawatuoni. Sikiliza nikwambie, Daudi anasema niende wapi nijifiche na uso wako e Mungu? Kwa sababu Wakristo wengine wamesahau, wameshindwa kuzaliwa mara ya pili, wamebaki kwenye dhambi, wanaenda kutenda dhambi, wamejificha wakifikiri wanadamu hawaoni, viongozi wao hawaoni. Lakini nataka nikwambie, hata kama mchungaji wako hakuoni, mzee wako wa kanisa hakuoni, mwinjilisti wa kanisa hakuoni, na viongozi wengine hawakuoni, Mungu aliye mbinguni anakuona. Hawezi kujificha macho ya Mungu hata siku moja. Yona alitaka kujificha macho ya Mungu, alishindwa. Akataka abadilishe, baada ya kwenda mahali Mungu alikomtuma akaenda sehemu nyingine. Mungu akasema hapana, mimi ni Mungu, huwezi kujificha uso wangu. Wewe ni nani unayejificha uso wa Mungu? Wewe ni nani umejidanganya? Sikiliza, amua kuwa Mkristo au kuwa mpagani. Ni heri ubaki katika upande mmoja kuliko kuwa katika neutral, maana hukumu inakuwa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tabia nyingine ya Mkristo ni kukua kiroho. Kukua kiroho. Unapookoka, Mkristo anapookoka anafananishwa na mtoto mchanga aliyezaliwa. Ukiokoka tu kama hawa waliokoka sasa hivi, katika imani ya kiroho, hawa tunawafananisha na watoto wachanga ambao wamezaliwa. Yaani hata wenye miezi 6, miezi 2, wote hao ni watoto wachanga. Kwa hiyo mtu anapokoka anafanana na mtoto mchanga. Kwa hiyo mama anapomzaa mtoto anategemea kuona mwanaye anakuwa, anaongezeka katika vimo na katika uzito na kadhalika na kadhalika, anaongezeka kwa namna moja ama nyingine. Lakini jiulize wewe kama mzazi, umemzaa mtoto mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano. Mara nyingi watoto sana sana kuanzia miezi 5 wanaanza kujifunza, pengine wameshakaa, anaanza kujifunza kutambaa mpaka miezi 6, miezi 7. Miezi 7 ndio anaanza kuota meno. Miezi 8 na kadhalika, kama ni mshapu ataanza kujifunza kusimama. Sasa wewe kama mzazi umemzaa mtoto ana miezi 6, yaani yeye ni mtu tu amekaa ndio, lakini hajatambaa. Amefikisha miezi 8 hajaota meno. Amefikisha miezi 9, 10 hajasimama. Mzazi ninaamini kabisa hawezi kujisikia vizuri, utakuwa mnyonge, utaanza kuwa na mawazo, kwa nini mwanangu hakui? Kwa nini mwanangu haongezeki, habadiliki? Inawezekana, yawezekana umemnyima virutubisho, ndiyo maana mtoto huyo ameshindwa kukua katika vimo na katika uzito. Kwa hiyo obviously utajikuta unajisikia vibaya ndani ya moyo wako. Ndivyo ilivyo hata katika maisha ya kiroho. Watumishi wa Mungu pamoja na Mungu mwenyewe wanapomuona Mkristo amekaa kanisani miaka, miezi kadhaa, lakini hakuna mabadiliko alionayo, hakuna mabadiliko ya kihuduma alionayo. Mkristo hawezi kuomba mwenyewe. Mkristo hawezi kusimamia ibada angalau. Mkristo hawezi kuja kwenye maombi peke yake mpaka ahimizwe. Lazima utajisikia vibaya. Kwa hiyo moja ya tabia ya Mkristo ni sharti akuwe kiroho. Lazima aongezeke katika viwango vya kiroho, ndipo utakapoona unaendelea vizuri, na hapo ndipo ambapo Mungu anaanza kuachilia sasa baraka za kwake. Mungu anaanza kuachilia huduma, maana kadri unavyozidi kubaki Mchanga, ndivyo Mungu anavyokucheleweshea kukuachilia viwango vya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana ndani yako una karama ya kuimba, una karama ya kuomba, lakini kwa sababu umekaa tu hautaki kukua, Mungu hawezi kuwa upande wako, kwa sababu akija utaogopa, akija kwa njia fulani utaogopa, akija kwa njia ya ndoto utaogopa, akija kwa njia ya miujiza fulani utaogopa, maana bado ni mchanga. Kwa tabia nyingine ya Mkristo ni kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na unafikiri ni vitu gani ambavyo vitakufanya wewe ukue kiroho? Lazima ujifunze neno la Mungu. Lazima uwe msoma neno. Lazima uwe na bidii katika ibada. Lazima uwe mwaminifu kujitenga na dhambi. Maana kama unakuna dokoa huku na huku, lazima utabaki tu kuwa mkavu, huwezi kukua kiroho. Kwa hiyo kitu ambacho kitakufanya uweze kukua kiroho, uwe mpenzi wa kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu itakufanya ukue. Neno la Mungu itakufanya ujue vitu vingi vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upende kuomba. Hapa utajikuta ukipenda kuomba katika maombi, Mungu atakufunulia vitu vingi katika ulimwengu wa roho ambavyo vitakufanya ukue. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Wakristo wengine humu wamedumu miaka mingi, hawajui hata kuomba, hawawezi hata kuhudumu. Na hata ukimwambia njoo uombe hapa kwa ajili ya kufunga ibada, atakwambia siwezi. Inasikitisha, na Mungu hafurahishi naye. Mungu anapoona huna huduma yoyote kanisani, anakuona kama mtoto mdogo aliyekosa virutubisho, na hivyo hapendezwi na wewe. Maana mtu wa namna hiyo ni mzigo kwa watumishi na hata mbele za Mungu. Mkristo mchanga asiyekuwa ni mzigo kwa kila jambo, atategemea asaidiwa na watumishi wa Mungu, lakini sivyo yalivyo makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Yesu amekuokoa ili aweze kuwa msaada wako mahala popote, maana amesema nitakuwa pamoja nawe hadi ukamilifu wa dahari, na amesema niite nami nitaitika. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa amesema niite nami nitaitika, kwa hiyo sasa wewe unatakiwa ujue ya kwamba binafsi unatakiwa umtafute Mungu peke yako bila kumtegemea mtu yeyote. Lakini Mkristo mchanga huwa ni mzigo mbele za Mungu na ni mzigo hata kwa watumishi. Tabia ya tatu, Mkristo mwenye roho, mwenye tabia ya Kikristo lazima awe na roho wa Mungu ndani yake. Na akiwa na roho wa Mungu ndani yake ana huruma. Kwa hiyo tabia nyingine ya Mkristo, ana huruma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ana huruma. Mkristo wa kweli huwahurumia wengine, hasa wale wenye uhitaji. Mkristo mwenye huruma anaongozwa na Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Nisomee Mathayo 9:36 na Luka 10:25 mpaka 37. Tusome pale. Mathayo 9 sura ya 9 mstari wa 36 na tutasoma pia katika Luka 10:25 na 37. Nisome pale msomaji wangu.
Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Asante. Sifa ya Yesu, alikuwa mtu mwenye huruma. Yesu ukiangalia maisha yake, anawakuta watu wamekosa chakula, anawahurumia. Anawakuta watu ni wagonjwa, anawahurumia. Unafikiri Yesu kama asingekuwa na huruma asingewaponya wala asingewalisha chakula? Lakini kwa sababu ya huruma aliyokuwa nayo ndiyo maana aliweza kuwaponya. Na hata sisi wa Kristo, kama hauna huruma, wala huwezi kumpenda mwenzako wala huwezi kumsaidia. Kwa hiyo Tabia mojawapo ya Mkristo lazima awe na huruma. Kuna mahala fulani Mungu amekujalia tofauti na mwenzako. Kuna vitu fulani Mungu amekujalia tofauti na mwingine. Inawezekana Mungu amekujalia kipato. Inawezekana Mungu amekujalia una chakula, unakula, lakini kuna mwingine hali. Kuna mwingine anakula mara moja, wewe unakula mpaka mara tatu au mara nne. Je, ni kwa vipi unawahurumia watu wasiojiweza? Ni kwa vipi unayafanana maisha ya Kristo? Ni kwa vipi siku ya hukumu utasimama kwenye kiti cha hukumu useme ya kwamba hakika Mungu nilipokuwa duniani ulinibariki, kwa vile ulivyonibariki niliwaona wenye shida niliwasaidia, niliwaona wenye njaa niliwasaidia, niliwaona wasio na nguo niliwapa nguo. Huruma ni kitu cha muhimu sana kwa Mkristo. Ndiyo tabia ya Mungu. Kama ndani yako hauna huruma, maana yake wewe sio mwana wa Mungu. Maana yake wewe Roho wa Mungu hayumo ndani mwako.